Mimi ninaitwa Margaret Domisiani Kiai. Ni mimi ambaye nilikuwa nimegombea ubunge jimbo la Nkenge. Pia ni kiongozi wa chama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambako niko mkoa wa Kagera. Pia nina mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Ninawashukuru waandishi wa habari kushiriki hapa kuongea na nyie, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama chama lazima tuviongee, lazima sisi, kwani Chadema ndo chama kikuu cha upinzani, lazima wananchi tuwaongelee wapate maendeleo. Utakumbuka niligombea jimbo la Nkenge nikazunguka kata zote 20 na nilifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Nilishiriki na wananchi moja kwa moja, wananchi mahalia kata zote 20. Ninajua kitu ambacho kinafanyika kule ndani ya kwenye makata. Ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Nkenge kwa kura nyingi walizonipa, kwani walinipenda sana niwawakilishe bungeni, lakini kitu kilichokuja kutokea kila mtu anajua nchi nzima kuhusu huo uchaguzi. Lakini kama chama lazima sisi tuendelee kuwatetea wananchi, hatuwezi tukakaa kimya, kwani sisi wote ni wananchi ambao lazima tuwatetee kwenye maeneo yao, na nitaendelea kusimamia ambavyo nilikuwa navisimamia ili viende vikatekelezwe, na ninaomba sana waliogombea wote watekeleze hiyo ilani yao ili wananchi wapate maendeleo, hasa Chama cha Mapinduzi, yale yote walioahidi. Nilikuwa na kwa miezi mitatu hii bado naangalia, nimefanya utafiti kidogo hapa. Muda tulioongea karibu miezi ile siku 60 ilikuwa ni ahadi na kuandaa ilani yako, lakini sasa hivi ni kipindi ambacho ni cha utekelezaji. Kipindi hiki tunachoingia ni utekelezaji. Viongozi wale wa halmashauri, viongozi wa serikali kuu, wote wanabidi watekeleze ilani ambayo walikuwa zinaongelewa pale. Kuna suala la barabara jimbo la Nkenge, kuna shida sana ndani mle, kuna shida sana ya barabara mle ndani. Tunaachana na mambo ya TANROADS, angalau TANROADS inajisimamia, lakini barabara zile za halmashauri bado. Kuna barabara ya Bukabuye Mugana na Mugana Kashasha, Bugandika Mugana. Hizi barabara ni kiunganishi ambacho kinawaleta wananchi wafike kwenye hospitali ya wilaya ya Mugana. Hizo barabara hazipitiki, hazipitiki kabisa. Inatakiwa kuwepo na msukumo wa haraka kutengeneza hizi barabara ya Bukabuye, Kashasha, Bugandika kuja hospitali ya wilaya ya Mugana. Tusiongee juu juu, inabidi kuingia kwenye utekelezaji, kutafuta hela popote, hizi barabara zitengenezwe haraka sana. Yapo mabarabara ambayo tuliyapitia bado ni yanatakiwa utekelezaji, kama Minziro ile barabara sana sana ilitakiwa ile barabara ipate lami, sio barabara ya kukarabati kila siku kila miaka nenda rudi, ni wakandarasi wakandarasi, hapana. Ile barabara inatakiwa ipewe lami. Na barabara ya Kagera Sugar kwenda Bubale, barabara zile ni mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana ambaye wanahusika, viongozi wanaohusika wa wilaya wote, mkoa na wilaya na huyo mbunge, wasimamie hili wananchi wapate maendeleo kwa ajili ya barabara. Kuna suala la elimu. Hili suala ni muhimu sana, vinginevyo tutaipoteza Nkenge, tutaingia kwenye ujinga. Walimu wa wote karibu shule za msingi, walimu wa kila shule wako wawili wawili mle. Walimu waongezwe. Tunamwambia mkurugenzi wa halmashauri, simamia hilo, simamia walimu waongezwe kwenye mashule, walimu watoto wapate elimu bora. Shule ya msingi, shule za sekondari walimu hawatoshi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kusimamia sana. Shule zina mapungufu makubwa. Bugandika ile shule ya msingi Bugandika ile, walimu ukiingia pale ofisini kwao hakufai. Hakufai kabisa, yani huwezi ukasema mwalimu atatoka pale aende kumfundisha mwanafunzi. Ofisi ile ni mbovu.
Nilikuwa nasemea kwamba kuna suala la kilimo. Wale wataalamu wetu wa kilimo, migomba ile imeharibika na mibuni imeharibika, tunaenda kuipoteza. Kwa hiyo tusipoteze zao letu la mgomba wetu wa kiasili. Waje wataalamu waelekeze wananchi jinsi ya kulima kilimo bora, jinsi ya kulima mgomba, jinsi ya kulima vanila, zao la biashara. Waelekeze ili mbele ya safari ndani ya miaka 2 ili wananchi wapate zao zuri la kilimo na kujiingizia pesa yao. Angalia zao la mbuni unapotea. Kwa hiyo ni kuna kilio kikubwa ambacho siwezi nikakiacha, ambacho nilianza nacho na mpaka sasa hivi bado kipo, naona hakiguswi, suala la NIDA, vitambulisho vya NIDA, uhamiaji. Inatakiwa wananchi watafutiwe vitambulisho vya NIDA ambavyo sasa hivi wananchi wamezimikiwa, simu zao wamezizima, hawaunganishiwi simu zao, na mawasiliano ni muhimu sana kwenye maendeleo. Kwa hiyo hili suala la NIDA ni muhimu sana kwenye jimbo la Nkenge. Sisi tutaendelea kama chama kikuu cha upinzani Chadema kuisimamia serikali ili watekeleze majukumu yao. Hatutanyamaza kimya, lazima tutasimama kuwasimamia viongozi wa halmashauri. Tutapaza sauti mkoani, tutapaza sauti kwa walio wa madiwani hawa ambao wapo na mbunge ambaye yupo sasa hivi, wavae kabisa kwamba swala la maendeleo tuko nyuma yao. Sote tulikuwa tumeweka wagombea kila kata na wagombea walikuwa ni wazuri. Tutaendelea kama chama kusimama kabisa kwamba hatutaki wananchi turudi kwenye zile shida ambazo tulizikuta ambazo zinaendelea mpaka muda huu. Asanteni sana waandishi wa habari, tunaomba na nyie mtusaidie kupaza sauti ili wananchi wapate maendeleo kwenye maeneo jimbo la Nkenge. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.